السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. وهكذا أحبتي في الله، بعدما رجعنا إلى الله تبارك وتعالى واستغفرنا من جميع ذنوبنا صغيرها وكبيرها، نبتغي بهذا الاستغفار مرضاة ربنا تبارك وتعالى. فبعد هذه الصلاة تقبل الله تبارك وتعالى مني وإياكم، فإنا نسير إلى الجنان ورياحها، فمن شهر رمضان ورياح الجنان، مع فضيلة الأستاذ إسماعيل بن جمعة، فليتفضل مشكورا ومأجورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu watukufu, hakika Allah tabaraka wa taala ametupa neema, neema kubwa, alladhi asbagha alayya ni'amahu dhahiratan wa batina, neema za waziwazi na neema za kisiri. Miongoni mwa neema zilizo wazi ni kuwa alhamdulillah walahu alfadl wal minna, leo hii tumefikia katika tarehe 12 Shaaban, ikiwa ni mwaka wa 1436, tukiwa twanusia katika Ramadhan, mwezi mtukufu katika mwaka huu. Allah tabaraka wa taala atuambia, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah tabaraka wa taala, haqqa tuqatih, haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msijefikiwa na mauti isipokuwa mufe ilhali nyinyi ni Waislamu. Kisha Allah tabaraka wa taala akawaambia watu wote, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, akawaambia ya ayuha nnas, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu mlezi, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ambaye amewaumbeni kutokamana na nafsi moja ambayo ni Adam alayhi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, na amemuumba kutokamana naye mkewe Hawa radhiallahu anha. Wabatha minhuma rijalan kathira, na akaeneza kutokamana na hawa watu wawili ambao ndio asili wa kibinadamu, rijalan kathiran, waume wengi, wanisaa, na wake wengi. Wattaqullah, na mcheni Allah tabaraka wa taala, alladhi tasaaluna bihi wal arham, ambaye Mwaomba kupitia kwa jina lake. Wal arham, na icheni vizazi vyenu, ogopeni vizazi vyenu, ogopeni kukata kizazi. Katika tafsiri mojawapo ikiwa anasema wattaqullah wattaqul arhama, ni kuwa mcheni Allah tabaraka wa taala na ogopeni kukata kizazi. Na katika tafsiri ya pili Allah tabaraka wa taala anasema alladhi tasaaluna bihi, Allah ambaye mnaombana kupitia kwake kwa jina lake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man sa'alakum billahi fa'atuhu, atakayewaomba kwa jina la Allah tabaraka wa taala mpeni. Wal arhami, na mnaomba kutokamana na vizazi vyenu. Ukisema wewe ni mjomba wangu tu, kama si mimi mama yako hangezaliwa. Mnaomba kupitia vizazi vyenu. Wattaqullah alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba, jueni kwa Allah tabaraka wa taala anawaandama, anawajua, anawaona, anawasikia, anajua na nia zenu ndani ya nafsi zenu. Allah tabaraka wa taala katika utangulizi huu ni kuwa tunaelekea katika Ramadhani ambayo Allah tabaraka wa taala ametufaradhishia kufunga, la'allakum tattaqun, ili tuje kupata takwa, tuje kumwogopa Allah tabaraka wa taala haqqa tuqati, kumwogopa kikweli. Salafu salih radiyallahu anhum, masahaba, matabi'in na qurun al-mufaddala, walipokuwa kabla Ramadhani kwa miezi 6 walikuwa wakiomba Allah tabaraka wa taala afikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi pia kwa wao ni kiigizo chema kwetu sisi. Kwa hiyo sisi pia tunaomba Allah tabaraka wa taala kwa huruma zake aweze kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na baada ya hayo masalafu saleh baada ya kufika Ramadhani wakajitahidi katika ibada, wakafanya kila wanaoiweza ili kujikurubisha na Allah tabaraka wa taala. Baada ya hapo walikuwa wakiomba Allah tabaraka wa taala ili awatakabalie katika ibada mbalimbali waliokuwa wakifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi pia Mwenyezi Mungu tunamuomba atufikishe na atujalie tuwe katika watakao muabudu kwa tauhid, kisha atutakabalie. Huu mfano tunaopata katika akhlaq, tabia na ibada za salaf salih tunaipata katika Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam alipoanza kujenga Al-Kaaba, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'il, Allah tabaraka wa taala asema, na wakumbushe, nakumbuka alipokuwa akiinua misingi Ibrahim alayhi salam ya nyumba tukufu ya Al-Kaaba, wa Ismail, yeye na mwanawe Ismail alayhi salam, baada ya kufanya ibada kubwa kama hii kujenga Al-Kaaba, huku akiomba dua, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ewe Allah tutakabalie ibada yetu hii ya kujenga msikiti mtukufu, hakika wewe ni msikizi, unasikia tunayoomba, unasikia maneno yetu tunayokunong'oneza nayo, na kisha ni mjuzi na yale mambo ambayo tunayataka katika akhera yetu na dunia yetu. Hakika shahr Ramadhan tunapozungumzia ni jambo pana sana, lakini kwanza tujue shahr ni nini. Shahr inatokana na shuhra, umashuhuri. Mwezi unajulikana, kila mwezi unajulikana kuwa ni mwezi fulani, na kujulikana kwake bil hilal, kwa mwandamo. Allah tabaraka wa taala asema katika sura al-Baqara, wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miandamo. Hakuuliza, hakusema anil hilal ni mwezi mmoja, la, ahilla, miezi mingi, miandamo mingi. Ina maana kuwa kila mwezi unaandama mpaka ikifika miezi 12. Kwa hivyo miezi hii yote ni hikma gani? Kwa nini mwezi unaandama na kisha unarudi mwisho ni kama kwamba ni kijembe? Allah tabaraka wa taala akawajibu, qul hiya mawaqitu linnas, sema kuwajibu kuwa mwezi huandama kwa sababu ya kuwajulisha watu nyakati zao.
Wakati wao wa kwanza ni kujua kuwa mwezi huu ni mwezi upi, ili tujue miezi mitukufu kati ya miezi ambayo si mitukufu. Wakati wao ni ili tujue kuwa ni lini eda, ni lini kushuka kwa eda na lini mwanzo wa eda. Nyakati zao ni kujua talaka ikitukia, je, ni lini ambapo huyu mke atakuwa ashatoka katika sehemu zake ambazo anafaa kujihifadhi nazo, ama anafaa kuposwa ama kutoposwa. Katika miezi hii tunajua ahkamu mbalimbali ya zaka yafaa tutoe lini, na je tulianza kupata kipato hichi lini. Wal hajj, na haji hasa ndio lengo kubwa ambao ni mkusanyiko wa ulimwengu mzima mahali pamoja, kama vile Allah tabaraka wa taala alipowekea wanadamu kila sehemu mkusanyiko wa manasik, na sehemu ya kuchinja na sehemu ya kutoa kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Akaweka sala tano katika msikiti, akaweka idi katika uwanja, akaweka uwanja mmoja ambao ni Arafa, watu wote wakakusanyika ulimwengu mzima, kila kabila, kila rangi, kila lugha, kila aina ya watu wakakusanyika, majina ya wanadamu wakiwa wanamwabudu Allah tabaraka wa taala, malaika huku wamewazingira. Allah tabaraka wa taala yatabaha bihim, yashuka katika siku ya Arafa akijifakhirisha, akiwauliza malaika fil malai al-a'la, ma arada haula, kwani hawa walitaka nini mpaka waje hapa Maka? Walitaka nini hawa? Malaika wakijibu anawaambia basi nishawapa, hawa wote ni watu wa peponi. Tukizungumza kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunazungumza kuhusu kurudi kwetu kwa Allah tabaraka wa taala. Na kurudi kama vile alivyosema Sheikh Ayub ni kuwa ni kutubu taubatan nasuha. Mtu kwanza kabisa ni atubu kwa Allah tabaraka wa taala toba ya kikweli, na miongoni mwa masharti ya toba ya kikweli alwaqt, kwa sababu tukizungumzia Ramadhani tunazungumzia wakati, hatuzungumzii mahali. Alwaqt, wakati ambapo ni wa toba, yanqasimu ila qismain, yagawanyika mara mbili. Azamanu alkhas, kila moja na zama zake hasa kukubalika toba yake. Kila mmoja ana zama hasa toba yake kukubalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha maneno haya katika hadithi sahih, anasema ma lam yugharghir, kabla hajafikiwa na mauti, kabla hajamuona malakul maut. Akishamuona malakul maut ajue tayari hakuna tauba tena. Wa hunaka zamanu al-am, na kuna zama ambazo zaenea kwa watu wote. Kabla an tatlu'a ash-shams min maghribiha, ni kabla jua halijatoka magharibini mwake. Kwa hiyo tukiwa tunakaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kama vile mfano wetu ni mfano wa wakulima. Wakati ambapo kuna jua kali, watu wanakata misitu, wakakata shamba, wakachoma ama wakakausha, wakalima, wakangojea mwezi ifike, mwezi wa kufanya nini? Wa kupanda. Mvua ikianza kunyesha watu wapanda. Na hivi ndio manake tunajitayarisha, tunawakumbusha ili tujue kuwa Ramadhani iko mbele yetu. Ni kama vile mtu ambaye anaanzisha kampuni. Huwezi kuanzisha kampuni, lazima uangalie mambo mengi. Jambo la kwanza ni wapi, sehemu gani ambayo ni strategic place. Lazima sehemu ambayo pafaa zaidi ambapo kampuni yako itakuwa. Huwezi kuweka kampuni katikati ya majumba ya watu. Huwezi kuweka kampuni katika sehemu ambayo itakuwa itachafua mazingira. Kwa hiyo maana hii ni kuwa tunajitayarisha kiakili, kimwili, kiroho ili tufikie katika Ramadhani. Na matayarisho haya yanahitajia zoezi kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya katika miezi yote kabla ya kufika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi, Aisha radhiallahu anha anapokea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga miezi mingi, lakini hakuna mwezi ambao alikuwa akifunga zaidi kufunga katika mwezi wa Shaaban. Ina maana Shaaban ni zoezi la kufikia katika Ramadhani, na wakati ambapo mtu atafunga Shaaban ikiwa anangojea Ramadhani, bila shaka ni kuwa Ramadhani itakuwa kama mteremko. Mfano wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ukawaandama kati, sufidat shayatin, mashetani wote watiwa pingu, wafungwa. Hakuna shetani anayekuja akakughuri akakwambia fanya kadha, fanya kadha, fanya kadha. Je, sisi katika maasi tuliyokuwa tukifanya miezi iliyopita mpaka miezi mitukufu mpaka Rajabu tukamwasi Allah tabaraka wa taala, Shabani hii ikawa kuna watu wamejipanga, badala ya kujipanga vipi watakuwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wamejipanga kuwa je, kabla hatujaona mwezi tutafanyaje mfungo? Kuna watu ambao sasa hivi wameanza kupanga maasi ya Allah tabaraka wa Taala, vipi watamwasi Mwenyezi Mungu kwa mwisho, watoe mkono wa mfungo, kwa sababu watafungwa kama kwamba wao pia ni mashetani. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafungulia watu wote, anawafungulia watu wote milango yote ya pepo, ili kila mmoja afanye kheri zake ambazo zaweza kumwingiza katika pepo. Lakini kabla kuingia peponi, ma hiya aljanna? Janna nini? Janna imeitwa janna lijinnatiha, kwa sababu ya kujificha kwake. Fala ta'lam nafs, hakuna nafsi yoyote inayojua ma ukhfiya lahu min qurrati a'yun, hakuna nafsi yoyote inayojua ni amefichiwa nini katika mambo ambayo yatatuliza macho yao. Mazuri mangapi ambayo yako ndani ya janna. Janna inaitwa janna kwa sababu ya kufichika. Mwenyezi Mungu ajua kuwa sisi hatujui lolote kuhusu janna, bali tu aliyotuletea ni maisha ya takribian, kutukaribishia ili tuweze kuona yale mambo ambayo yako katika janna. Allah tabaraka wa taala akatuambia, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo janna ambao wameahidiwa wacha Mungu. Fiha anhar, ndani yake kunapita mito, kuna mito ya asali, kuna mito ya maji masafi, kuna mito ya tembo, kuna mito ambayo ni ya maziwa. Hii yote ni mathal, ni mfano, ili mtu akaribishe katika akili yake kuwa kuna vitu kama hivi peponi. Kullama ruziqu minha min thamara rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, kila wakipewa tunda lolote katika janna, wakiona wakishika, wanasema hili tunda ndio tulilokula katika dunia. Haya matunda ni yale yale ambayo tulikuwa tukila duniani. Wa utu bihi mutashabiha, lakini wataletewa matunda ya kufanana, sio yale. Kila wakila ni tofauti kubwa kati haya matunda ambayo watakuwa wakiala ndani ya pepo, na tofauti kubwa kati ya yale ambayo walikuwa wakila duniani. Kwa hivyo ni sura tu ndio zafanana. Ili tukaribishiwe janna ni vipi? Kabla kuingia janna watu watapitia, na kabla sirat watu watapitia katika haudh, birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo mtu akinwa, akiruhusiwa akinwa katika haudh ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, la yadhma abadan, hapati kiu kabisa milele. Kisha ndio watu wanapita juu ya jahannam, na lazima kila mmoja atapitia jahannam, kila mmoja, awe Muislamu awe kafiri, kila mmoja atapita juu ya mgongo wa moto. Allah tabaraka wa taala asema, wa in minkum illa wariduha, hakuna yeyote kati yenu nyinyi illa wariduha, isipokuwa atapitia huo moto.
Kana ala rabbika hatman maqdiya. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameweka ni wajibu ambao lishapitishwa. Hakuna yeyote atakayeingia peponi, hakuna yeyote ataingia motoni, bali watu wote watapitia motoni. Hebu fikiria utapita kwa kasi ipi? Hebu fikiria utapita kwa vitendo vipi? Bali al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, bali kila mmoja ajijua madhambi yake, anayajua thawabu zake yazijua. Bali al-insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu kwa nafsi yake ni mjuzi. Walau alqa ma'adhira, hata kama ataleta nyudhuru nyingi atajitetea, lakini anajua wazi kuwa mimi imma ni mwovu imma ni mwema. Allah tabaraka wa taala asema wa nafsin wama sawaha, na hapa kwa nafsi na ninaapa na Allah tabaraka wa taala ambaye ameziumba hizi nafsi akaziweka sawa. Fa alhamaha fujuraha, akaijulisha nafsi kama hii wema wake, uovu wake, wa taqwaha, na uchamungu wake. Hakuna yeyote ila ajijua, hakuna yeyote ila yajijua. Hapa katika kuingia peponi kuna vitu tofauti tofauti na kuna sifa za janna ambazo lazima kila mmoja ajijue kuwa je, anajijua kuwa ataingia peponi ama je katika viunzi hataviruka. Jambo la kwanza ambalo lazima kila mmoja ajue, la yadkhulul jannata ahadun illa bijawaz, hakuna yeyote atakayeingia peponi isipokuwa awe na pasi, awe na passport. Kila moja la yajtaz, hatoruka viunzi illa ma'al jawaz, isipokuwa atapewa pasi ya kuingia peponi. Atapewa kuwa wewe ingia peponi, keti peponi, lakini kabla ya kuingia peponi, je, unao kitambulisho? Je, unao pasi? Je, una thibitisho kuwa wafaa? Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Salman al-Farisi radhiallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie, la yadkhulu aljannata ahadun illa bijawazin, hakuna yeyote atakayeingia peponi isipokuwa na pasi, isipokuwa na idhini. Na idhini itaandikwa, pasi hiyo itaandikwa bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rahma mwenye kurehemu. Hadha kitabu min Allah, hiki ni kitabu, huu ni ujumbe, hii ni barua iliyoandikwa na Allah tabaraka wa taala, li fulan bin fulan, kwa fulani mtoto wa fulani, anataja na majina yake, kuwa hii jawazi, hii pasi, ili kuibodhi janna, kuingia ndani ya janna, unapawa idhini na Allah tabaraka wa taala kuwa hii ni pasi, idhini ya kutoka kwa Allah tabaraka wa taala aliopewa fulani bin fulani. Adkhiluhu aljanna, muingizeni katika pepo alia ya juu kabisa, qutufuha dania, ambapo machumo yake matunda yake yako karibu. Hakuna yeyote isipokuwa kila mmoja atapitia katika viunzi. Kila kiunzi anaulizwa jawazi, kiunzi utaulizwa swala, vipi uliswali swala zako? Je, uliswali kikamilifu au uliswali majaka majaka? Ikiwa utakuwa una matatizo unaangaliwa katika sunna zako. Je, ulikuwa ukisoma sunna, kiswali sunna? Na katika hadithi ya Jabir radhiallahu anhu anasema kuwa bora katika swala za mtu za sunna ni mtu aswali nyumbani kwake, illa al-salat al-maktuba, isipokuwa swala ambayo ni faradhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia swalini majumbani kwenu, wala msigeuze majumba kama makaburi, kwa Kwa sababu makaburini hakufai kuswaliwa, wala makaburi hayafai kuwekwa mbele ya misikiti kaswaliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza, anasema la tusallu ila alqubur, msiswali kuelekea makaburi. Kwa hiyo jambo la kwanza katika vile viunzi, kiunzi cha mwisho utapewa jawabu, utapewa pasi ya kuingia peponi. Al-Qurtubi asema baada ya kuingia peponi kuna wake ambao wameandaliwa ndani ya pepo. Kuna al-hurul ain na kuna munshaat. Kuna wake ambao watu watatoka nao duniani na kuna wake ambao wameandaliwa hasa, wameumbwa ndani ya pepo. Wale mahari yao ni yapi? Hawa mliokuwa nao hapa mliwapa mahari, mkawa halali wao na wakawa ni halali yenu. Lakini katika janna utaoa vipi hurul ain? Al-Qurtubi asema babu ma jaa anna al-a'mal as-salihah muhurul hurul ain. Ameandaa mlango katika kitabu chake At-Tadhkira, asema kuwa mlango huu tunazungumzia kuwa mahari ya hurul ain ni matendo mema, kama vile mtu anavyokubali kusota, anavyokubali kuhangaika ili ampate mwanamke awe mkewe, mke ambaye ni saliha, mke mwema ambaye ana sifa atakazo yeye. Kila mmoja ana sifa zake tofauti anayotaka kwa mke wake, na anatoa mahari hata kama ni mangapi ili kumpata mke ambaye aona kuwa huyu alifaa katika maisha yangu. Je, bidhaa ipi, mahari yapi, zawadi ipi ambayo wewe umemwandalia hurul ain kuwa utaenda kumuolea? Allah tabaraka wa taala anasema wabashiri alladhina amanu, katika aya ya 25 katika sura al-Baqara, sema wabashiri alladhina amanu, na wape bishara njema, wape habari nzuri, alladhina amanu wa amilu salihat, wale waliokuwa na imani na wakatenda matendo mema, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa mukhlisin, wakafanya kwa ikhlas vitendo vyao, anna lahum jannatin, wa wao wana pepo nyingi hata si moja, wana mabustani mengi. Mwisho anasema wa azwajun mutahhara, na watakuwa na wake ambao wametahirika, wametahirishwa, hawaingii katika hedhi wala hawapati nifasi hata kama watazaa. Katika kauli ya ulama ni kuwa idha tamanna, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa mmoja wenu ikiwa atatamani kuzaliliwa ndani ya pepo, atazaliliwa kwa jisaa. Mtoto saa hizo hizo atakuwa na mimba yule mke, atazaa saa hizo hizo, na mtoto atakuwa na mwaka saa zile zile, na atakuwa kama kwamba ni aulad mukhalladun saa zile zile. Sasa ni kuwa mambo ambayo ni ya peponi lazima watu waandae a'mal saliha, matendo mazuri, wala uqallat, hata kama ni machache, lakini mambo ambayo yanadumu, sio mambo ambayo mtu anafanya bidii kila leo kila leo, akimaliza Ramadhani basi tena hafanyi tena. Ahabbu al-a'mali ila Allah, amali ambazo zampendeza Allah tabaraka wa taala, adwamuha wa in qallat, ambazo zadumu hata kama ni machache, lakini zadumu mpaka mwisho. Mtu afaa kudumu na ibada zake. Amepokea Tirmidhi al-Hakim katika kitabu chake Nawadirul Usul, na hichi kitabu kina walaki. Maana baadhi ya ulama katika vitabu ambavyo wanasema kuwa vitabu vingi ambavyo wametahadharisha, miongoni ni Nawadirul Usul, ni kuwa kuna baadhi ya hadithi ambazo ni dhaifu katika kitabu hiki. Kwa hivyo hadithi hizi zaangaliwa, lazima zichunguzwe. Anapokea kwa sanadi yake mpaka kwa Abi Mas'ud al-Ghifari radhiyallahu anhu asema sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Anamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min abdin, hakuna mja yeyote, yasumu yawman min Ramadhan, atakayefunga siku moja katika siku za Ramadhani, illa zuwija zawjatan min al-hur al-ain, isipokuwa kwa funga yake hiyo, katika amali yake njema hiyo, kwa siku hiyo ataozwa mke katika hur al-ain, katika wale wake ambao wameumba special peponi. Ni kuwa kwa siku moja utakuwa una hurul ain moja. Je, kwa miaka 10 utakuwa nao 300 na zaidi. Je, kwa umri wako mpaka uje wafikie? Na kuna wale ambao wako janna ambao wanakungoja special, na kuna wale wafunga tu kila leo una mke katika pepo. Fi khaymatin min durra, watakuwa katika hema ya lulu. Durra ni lulu, mahema ambayo yamechukuliwa lulu kama vile malulu ya baharini, yakachukuliwa mujawafa, ambao ndani kuna nini? Kuna tundu. Hema ambayo imetengezwa kwa lulu, kisha ile lulu ina tundu, ndio vyumba vyake katika hema kama hiyo. Mimma na'ata Allah tabaraka wa taala, katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameisifu katika Suratul Rahman katika aya 72 akasema, hurun maqsuratun fil khiyam. Hur, wanawake ambao wamerembeka, macho yao makubwa meupe mazuri ya kuzunguka ya mduara, maksurat, ambao macho yao hayapiti mpaka kuangalia waume zao, wakiangalia ni mume peke yake. Kwa mfano, watu watatembeleana katika janna, mtu akiingia katika janna mwenzake, yule mke ni kama kwamba macho yake ni simaku kwa mume wake tu, haangalii mtu mwingine. Hebu fikiria katika maisha haya ya dunia, upate mke hata salamu hamsalimii mtu, akitoka akirudi nyumbani angalia chini, akifika raha mstarehe, anazungumza na mume wake, anaukaribisha nyumbani. Hurul ain kuwa maksurat, wamewekewa mipaka ya kuangalia, haangalii mtu mwingine, raha yake anakuangalia wewe tu, na si kiama peke yake, mpaka duniani. Kila yeyote ambaye ameandikiwa kuwa ataingia peponi na akapewa hurul ain, akaumbiwa kwa sababu ya funga moja, kuanzia siku hiyo anakuangalia kutoka peponi. Katika hadithi ambayo ni sahihi ni kuwa hurul ain wakimwangalia mume wake ambaye bado yuko duniani anavoteswa na mke ambaye yuko duniani, anamwambia kuwa wewe usimtese, usimuudhi huyo mume wangu, umebakia naye masiku chache tu atakuja kwangu. Maksurat, macho yao hayapiti kwingine, yanaangalia waume zao peke yao katika janna. Fil khiyam, katika mahema. Hii hadithi imepokewa na Tirmidhi al-Hakim, na kuna hadithi ambayo Bukhari anaipokea kutoka Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie asema, yakhlusu almu'minuna minan nar, waumini watatoka kutoka katika mgongo wa moto, yani baada ya kuvuka katika siratul mustaqim, na watakuwa fayuhsabun ala qantara baina aljannati wan nar, watafungwa wakihesabiwa, wakiangaliwa vitendo vyao na yale waliokuwa nayo, baina janna wan nar ala qantara, katika kiunzi kimoja ambacho hawakipiti, lazima kwanza uulizwe. Fayuktasu liba'dhihim min ba'd madhalima kanat bainahum, wanachukuliwa visasi baadhi ya waumini waliodhulumu wenzao, wanachukuliwa kisasi kabla ya kuingia peponi. Wewe alikuwa amekufanya nini? Alikuwa amefanya kadha kadha kadha, sababu yake inachukuliwa inapelekwa huku, huyu kadha kadha, kisha wote ni waumini, na baada ya hapo wanafaulu kwenda kuingia peponi. Hata idha hudhibu, Mpaka watakaposafishwa, wanuqu, na wakatakaswa, udhina lahum fi dukhuli aljanna, hapo ndio watakubaliwa kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fawalladhi nafsi Muhammadin biyadihi, fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa na Allah ambaye nafsi ya Muhammad imo mkononi mwake, la ahadukum ahda bimanzilihi fil janna minhu bimanzilihi alladhi kana fi dunya. Wallahi, kila mmoja atajua mashukio yake, mahala pake atakapokirimiwa ndani ya pepo. Kila mmoja atapajua nyumbani kwake zaidi ya vile anavyojua nyumbani kwake duniani. Kila mmoja akishatoka pale moja kwa moja atajua kwa janna yangu iko sehemu fulani. Saa hizi kila mmoja anajua nyumbani kwake, na ukiwa mgeni kuingia sehemu huenda ukapotea vichochoroni, sema sijui ni kichochoro hiki, sijui nirudi na huku, lakini peponi ni moja kwa moja utajua pepo yangu iko wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Muhammad aya 6, wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, na atawaingiza katika janna ambayo aliwajulisha, itakuwa tayari washaongozwa. Wahudu ila tayyib min alqawl, na wataongozwa ili kuingia katika maneno mazuri, wakiambiwa salamun alaikum, wakiambiwa amani juu yenu, hamna tena tatizo, ingieni katika janna. Na Ibn Mas'ud anapokea hadithi katika yule mtu ambaye atakuwa ni wa mwisho wa kuingia peponi, akasema inna akhira ahli aljannati dukhulan aljanna, hakika mtu wa mwisho wa janna ambaye ataingia katika janna, wa akhira an-nasi khurujan minan nar, na mtu wa mwisho ambaye atatoka motoni, rajulun yakhruju habwan, kuna mtu wa mwisho ambaye atakuwa akitoka akitambaa akijikokota mpaka ajishikilishe na nini na sehemu katika zile daraja, katika briji, kama kwamba yuanguka. Fayaqulu Allahu lahu tamanna, Mwenyezi Mungu atamwambia hebu tamani, wataka vipi? Baada ya kutoka motoni alikuwa ni mashizi mpaka mwisho mwisho anasema afadhali niweke karibu na janna. Mwenyezi Mungu anamweka karibu na janna, anamwambia Mwenyezi Mungu afadhali niingize humo ndani. Mwenyezi Mungu anamwambia ingia ndani, una janna, nenda ukatafute sehemu yako ukae. Fayadhhab wa yukhayyalu ilayhi annaha mal'a, akiingia mpaka peponi anaona kama kwamba janna zote zimejaa, kila moja na kwake. Anarudi kwa Allah tabaraka wa taala, anamwambia ya Rabbi inni wajadtuha mal'a, Mola wangu mimi nimepata janna ishajaa. Fayaqul Allah tabaraka wa taala anamwambia idhhab wadkhul aljanna, rudi ukaingia peponi. Fayaqulu ya Rabbi, akirudi mara pili tena anasema kuwa wajadtuha mal'a, nimepata janna ishajaa. Fayaqul lahu fi marra thalitha, Allah tabaraka wa taala atamwambia katika sehemu ya tatu, idhhab wadkhul aljanna, nenda ingie peponi. Fa inna laka mithla dunya wa ashra amthaliha, wewe ndani ya janna una nafasi kama dunia nzima na mara 10 yake, kama dunia 11. Wakana yuqal, na kwa masahaba walikuwa wakisema huwa adna ahli aljannati manzilan, huyu ndio mtu wa mwisho kabisa cheo katika janna, yule wa mwisho kabisa ana kama hii dunia 11. Mtume sallallahu alaihi wasallam atujulisha furaha ya watu wa janna baada ya kuingia janna, kutaka kumwona Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema wujuhu yawma idhin nadhira, siku hiyo nyuso zitakuwa zina furaha, siku hiyo nyuso zitakuwa zina neema. Kila moja uso wake unaonyesha kuna neema, kuna maisha ambayo ni makunjufu, maisha ya radhi. Ila rabbiha nadhira, na huku wakimwangalia Allah tabaraka wa taala, mola wao mlezi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allah ta'ala yaqulu li ahli aljanna, Allah tabaraka wa taala atakuja kuambia watu wa peponi, aturiduna shay'an uzidukum, je, mwataka lolote niwazidishieni? Kwa mfano, watu washaingia katika janna, jambo la kwanza kabisa watakula ziadatu kabid alhut, watakula chakula cha kwanza cha kuingia matumboni ni ziada kando kando ya kabid alhut, maini ya samaki mkubwa kama vile tewa, kama vile nyangumi, maini yake ambayo ni laini zaidi kando kando kabisa. Kawaida mtu akitaka kula, jambo la kwanza ameletewa pale fruti, ameletewa juisi, ameletewa nyama, ameletewa kila aina ya chakula. Ataanza na nini? Matunda, fruti, ili ilainishe matumbo yake. Kwa mfano asubuhi mtu akianza kula ataanza na nini? Kitu moto, ili ipanue matumbo. Katika janna, jambo la kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabisa kula ni maini ya samaki, mengine baadaye. Kuna baadhi ya wanafunzi niliwahi kuuliza, wewe hebu niambie jambo la kwanza kabisa ukiingia peponi utasema nini? Kuna kijana mmoja akaniambia, ustadhi, mimi nikiingia peponi jambo la kwanza kabisa ni marondo ya ndovu. Akasema kwanza ni ile marondo, alafu mambo mengine baadaye. Lakini katika janna kila mmoja atapewa yale ambayo yatatamaniwa na nafsi yake. Lakini chakula cha kwanza ambayo imethibiti kwa Mtume wa sallallahu alaihi wasallam ni kuwa ni ziada kabla al-hut. Na ikiwa ina maana gani? Ina maana kwa watu wote watatamani, haina maana kwa watu watalazimishwa, ina maana kila mmoja atatamani. Mwenyezi Mungu atawauliza, aturiduna shay'an uzidukum, je, mwataka lolote niwazidishie? Fayaqulun, watakuja sema, alam tubayyidu wujuhana, je, hukutuweka nyuso zetu zikawa nyeupe? Je, hukutufurahisha kwa kutupa vitabu kwa mikono ya kulia, kila mara tukafurahi mpaka nyuso zikawa nyeupe? Alam tubayyidu wujuhana alam tudkhilna aljanna, kwani si tayari ushatuingiza peponi? Nini tena tupate la zaidi? Nini tena tutake la zaidi? Wanajaitana minan nar, je, hukuwahi kutuepusha na moto? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fayakshifu lahum alhijab, Allah tabaraka wa taala atawafunulia ile stara, nuru itaondoka, wamuone Allah tabaraka wa taala uso wake mtukufu. Asema fama utu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhar ila rabbihim azza wa jalla, basi hawajawahi kupewa kitu ambacho ni kizuri zaidi ya kumwona Allah tabaraka wa taala. Hata janna haifiki, hata radhi za Mwenyezi Mungu hazifiki kwa kumwona Allah tabaraka wa taala. Wujuhu yawma idhin nadhira, siku hizo nyuso zitakuwa zina furaha. Ila rabbiha nadhira, watauona uso wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu watu wote wanafanya mihangaiko, yabtaghuna wajha Allah, wakitafuta kuona uso wa Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala atawatolea. Ama kumuona Allah tabaraka wa taala katika siku ya Kiyama kuna wakafati tofauti, kuna kabla janna na kuna baada ya kuingia katika janna. Kabla ya janna, Allah tabaraka wa taala katika hadithi sahih nimepokewa katika aqaid tofauti tofauti, katika aqida Tahawia imo Sharh Ibn Abdul Aziz na zinginezo, ni kuwa Allah tabaraka wa taala anajitokeza katika mahshar, sehemu ambapo watu wamekusanyika, ala suratin ghairi suratihi, kwa sura isiyokuwa yake. Kwanza anajitokeza malaika akasema kuwa mimi ndio Mola wenu, na makafiri na wanafiki watasujudu wakidhani kuwa wanamuona Allah tabaraka wa taala. Waumini watakataa, wewe si Mola wetu.
Kisha Allah atakuja kwa sura ambayo sio sura yake, lakini yeye waumini wote watasujudu. Kisha wale watabakia watashindwa kusujudu. Waqad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimun, na kabla alikuwa akiitwa wasujudu mbele ya Allah tabaraka wa taala duniani ili hali wako salama. Yauma yukshafu an saqin, siku ambayo mihundi ya watu wote itawekwa ilikuwa hakuna goti, watu wote wako flat, hakuna goti wala hakuna mahali ambapo pakunjika. Kisha wataambiwa sujuduni mbele ya Mwenyezi Mungu, wote watashindwa kusujudu ambao walikuwa hawaswali katika dunia, bali waumini watasujudu. Yudauna ila sujud, wataitwa kuwa wasujudu. Je, hii sijida itakuwa ni ibada ndipo watu waingie peponi? La, itakuwa ni sijida ya takrim na tamyiz, ili kujulikana, wapambanuliwe wa kweli ni kina nani, warongo ni kina nani. Baada hapa Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Yunus, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale waliokuwa na ihsan. Lilladhina ahsanu, wale waliokuwa na ihsan. Na ihsani yaanza na nafsi yako, mtu kujitakasa, kufanya mema, al-ihsan ma'a nafs, kujifanyia wema kwa sababu ili ulipwe wema, kujifanyia mema ili nafsi yako ipate mema. Wal-ihsan ila al-ghair, na kufanyia watu wengine wema. Angalia Yusuf alayhi salam alipoingia katika jela, wale sahibi sijin wakamwambia inna naraka min almuhsinin, tunakuona tukikuona wewe ni mtu mwema. Ina maana kuwa Yusuf alikuwa akifanyia wema wenzake, alikuwa ni mtu mwema, akizungumza na mtu anazungumza vizuri, wakamwona kuwa huyu ni mtu mwema. Ihsan ila alhayawanat, hata mpaka mbele ya wanyama, hata katika kuchinja, hata katika kuua, hata katika kufanya kila kitu. Allah tabaraka wa taala kataba al-ihsan ala kulli shay. Mwenyezi Mungu amelazimisha, kataba manake amefaridhisha watu wafanye uzuri katika kila kitu. Fa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha wa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mkiua uweni kwa uzuri, mkichinja chinjeni kwa uzuri. Bali ihsani kubwa zaidi ni al-ihsan baina al-abdi wa rabbih, ni mtu kuwa muhsin kati yake na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril alayhi salam anakuja mbele za masahaba kwa sura ya mtu asiyejulikana. Kawaida ya Jibril alayhi salam alikuwa akija mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja kwa sura ya sahaba anaitwa Dihya al-Kalbi. Dihya katika Bani al-Kalb alikuwa akimfanana kabisa kama kwamba ni Dihya, wakimuona ni kama mtu wa kawaida kama fulani hivi kati ya masahaba. Lakini siku hiyo Umar radhiallahu anhu anapokea hadithi, anapokeza asema kuwa idh nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakati ambapo tumeketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittala alaina rajul, alipojulia mtu shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi sha'r, anasema alikuwa ana nguo nyeupe ambayo ni nyeupe kukolea na nywele zake nyeusi kolea, mpaka akakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Uislamu ni nini, imani ni nini, akamuuliza kuhusu ihsan, akasema an ta'budu Allah, ni wewe umwabudu Allah tabaraka wa taala, kaannaka tarah, ni kama kwamba wamuona Allah tabaraka wa taala ala al-arshi istawa, kama vile alivyotulia juu ya arshi. Unaingia kwenye swala, unafunga Ramadhani, unatoa zaka, unahiji, huhiji isipokuwa kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Unafanya ikhlas katika mambo yako yote, hakuna charia wala sum'a, si kwa sababu usikike, si kwa sababu uonekane, si kwa sababu utakaswe, la, bali Mwenyezi Mungu ndio yuzaki man yasha, Mwenyezi Mungu ndio amtakasa amtakaye. Wangapi wanaodai utukufu na Allah tabaraka wa taala hakuwatukuza? Wangapi wanadhania kuwa akiwa fulani na fulani Ikiwa mimi nitashikamana na fulani ndio nitakuwa na utukufu, la, lillahi al-izza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtukufu na ndiye anayetoa utukufu. Walirasulihi, na utukufu ni wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kumfuata ni utukufu. Walilmu'minin, na waumini wa kihakika ndio wana utukufu. Jibril alayhi salam anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirna anil ihsan, hebu niambie ihsani ni nini? Qal, akamwambia ta'budu Allah, ni wewe kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kaannaka tarah, ni kama kwamba wamuona, na bila shaka utakuwa humuoni. Fa in lam takun tarah, ikiwa wewe utakuwa humuoni, fa innahu yarak, jua kuwa Allah yakuona. Haya macho yetu haya saizi tunaona kuwa sisi vipofu, lakini kihakika kuna mambo mengi ambayo yanatupita. Janna ipo, hatuioni. Malaika wako hatuwaoni. Hapa hapa tuna malaika hatuwaoni, kuna majini wako hatuwaoni. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufufua siku ya Kiyama atakwambia laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wewe haya yote ulikuwa umeghafilika huyajui. Fakashafna anka ghitaak, ndio maana yake tumekutolea pazia katika macho yako. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako leo yapata uzuri. Ukiangalia kando unamuona malaika, ukiangalia kando unamuona jini, ukimwangalia kando unamuona Allah tabaraka wa taala, ukimwangalia yani kile ukiangalia ni mambo mapya, maisha mapya, maisha mengine hayaingii, la yakhturu fil bal, hata tukisema hayaingii akilini, wala hatuwezi kuyasema mpaka tukatia kuwa hivi ndio hasali halisi ilivyo janna, bali sisi tunasema takribian ili tuone hali picha karibu zaidi katika bongo zetu ili tuweze kujua janna. Kisha Allah tabaraka wa taala atawaambia, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, inna lakum min Allahi maw'idan yuridu an yunjizakumuhu. Allah tabaraka wa taala aliwaahidi ahadi ambayo anataka kuwatekelezea leo hii. Faqalu, wataanza kusema, je, kwani Mwenyezi Mungu hajatufanyia kadha na kadha na kadha, watuthakila mawazinana, na mpaka ukatupa mizani yetu, alhamdulillah, ilivuka ikawa nzuri. Allah tabaraka wa taala atawajibu, waladaina mazid, waladaina mazid, na mbele yetu kuna mazidi, kuna la ziada ambayo ni kumwona Allah tabaraka wa taala. An al-Hasan al-Basri radiyallahu rahimahullah qal, anasema katika hadithi ambayo pokea, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume rahma na amani zimshukia asema, inna ahla aljanna, hakika ya watu watakapoingia peponi, la yanzuruna ila rabbihim, wataenda kumzuru ili kuangalia Mola wao Allah tabaraka wa taala, fi kulli jum'atin, wataenda kuangalia Allah tabaraka wa taala huku wamesimama katika kila siku ya Ijumaa, ala katibin min kafur, watasimama katika kijilima ambacho hicho kijilima kitakuwa na kafuri, marashi mazuri, mlima ambao umetengezwa kwa marashi ya kafuri. La yura tarafahu, hicho kijilima pembezoni zake hazionekani, yani ni mrefu kabisa, mlima mrefu hauonekani pembezoni mwake. Wa fihi nahrun, na katika pepo kuna mto jarin hafatahu almisk, na kuna mto ambao unatembea, mto ambao uko ndani pale kwa pale maji yanapita. Hafatahu, kingo zake zote mbili, miski inatokamana miski, kando na kando kuna miski ambayo nini inapita, maji katikati, miski kando na kando, marashi mazuri. Alayhi jawarib, katika huo mlima kuna visichana wanawake ambao bado ni watoto wadogo, yani wanawake ambao ni wadogo wazuri. Yaqra'na alquran, wanasoma Qur'ani tukufu, biahsani aswatin sami'aha alawwalun walakhirun, Kwa sauti nzuri nyembamba nzuri ambayo hajawahi kusikika kwa watu wa mwanzo mpaka wa mwisho, toka Adam mpaka mtu wa mwisho, kiumbe cha mwisho, hujawahi kusikia sauti kama hiyo. Hapa wasichana ambao ni wadogo wanaketi, fa idha nsarafu, katika siku ya Ijumaa wakirudi majumbani, ila manazilihim, mpaka mashukioni mwao katika janna, akhadha kullu rajulin biyadi man shaa minhun. Ukiangalia yeyote katika wale wasichana utakayempenda unamshika mkono mwenda naye, hakuna ukata, sijui mpaka ndoa, sijui mpaka lini, katika mambo ya peponi. Thumma yamuruna ala qanatir min lu'lu, kisha watapita katika viunzi vya lulu. Viunzi kawaida tunaona kuwa watu wakikimbia katika uwanja kuna kuruka viunzi. Sasa kuna sehemu ambapo inawekwa kama kiunzi cha lulu, ukifika pale ili kwenda majumbani, falaula anna Allah yahdihim, lau si Allah tabaraka wa taala kuongoza kuwa nyumbani kwako ni huku, laula anna Allah yahdihim, lau kuwa si Mwenyezi Mungu anayewaongoza ila manazilihim, kurudi katika mashukio yao, mahtadau ilaiha, hawangeweza kuenda kufika mpaka nyumbani kwao. Kwa nini? Lima yuhdithu Allahu ilaihim fi kulli jumaa, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anageuza, anabadilisha, anayaanzisha. Kila Ijumaa kuna ukarabati katika janna. Waume wenyewe wakiingia wakirudi, wake zao wanaona kuwa wamezidi uzuri, na kila leo janna inapambika, kila leo kuna tengezo kuzuri, kila leo kuna ukarabati mpya. Mtu mpaka anashindwa ni vipi atakavyoenda, lau si Mwenyezi Mungu kumuongoza kurudi mpaka nyumbani katika sehemu aliyotoka. Na Jabir radhiallahu anhu asema, la yudkhilu ahadan amaluhu aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa yeyote hataingizwa peponi kwa sababu ya matendo yake. Hapa tunarudi ili tujitayarishe, ili tujue, je, haya tuliyosema, neema hizi zote ambazo tunaziona mbele yetu tutaipata vipi? Na je, haya matendo ambayo tunayatenda ndio sababu ya sisi kuingia peponi moja kwa moja? La, haya matendo tunayotenda ni kuwa ni sababu za huruma, kisha huruma ndio sababu ya kuingia peponi. Kwa hiyo mtu hawezi kusema ikiwa Mwenyezi Mungu ashaandika watu wa peponi, kwa nini tujipe tabu, labda sisi wenyewe maskini ya Mungu watu motoni? Kuna mtu katika mashehe wa Tanzania aliwahi kutuchekesha, anasema kuna jamaa katika mashehe ambaye alikuwa kila mara akizungumza anazungumza pepo tu, anazungumza kuhusu pepo, vitu vilivyomo, starehe zote. Akauliza, ustadhi, kwa nini wewe wazungumzia peponi sana? Anasema mimi nawaambia ili niasikie kabisa, maanake mimi naona wengi wenu watu wa motoni tu, msipowasikia huku huko mbele pia hamtayaona. Lakini sisi tunaomba Allah tabaraka wa taala tujalie katika watu ambao watakuwa katika neema hizi, na tujalie katika nyoyo ambazo zitakuwa ni zenye kuongozwa na Allah tabaraka wa taala kufanya matendo mema na kutamani kuwa Ramadhani isiishe itakapofika, na tuweze kuingia pepo na tustahiki kwa rahma ya Allah tabaraka wa taala. Anas bin Malik radhiallahu anhu na Abu Huraira radhiallahu anhu na Jabir wanapokea hadithi hizi tofauti tofauti. Abu Huraira anasema katika hadithi ambayo amepokea Al-Bukhari na Muslim, la yunajji ahadan minkum amaluhu, hakuna yeyote ambaye ataokolewa na matendo yake. Hakuna yeyote ambaye ataokolewa na matendo yake, ni kuwa kwa sababu ya matendo yake aokolewe, la, hakuna. Qalu, waliposikia haya, kwa sababu sisi twaswali ili tuingie peponi, twafunga ili tuingie peponi, twasimama tahajjud, tunaswali tarawih, tunafunga ndimi zetu, hisia zetu, kwa sababu tuingie peponi. Waliposikia haya masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulullah?
Ewe mjumbe wa Allah tabaraka wa taala.
Qala wala ana.
Akasema hata na mimi pia, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu, isipokuwa Mwenyezi Mungu akiniokoa akanisaidia kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala, ndipo nitaingia peponi. Maanake lau utahesabiwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala amekupa, hebu fikirieni tu, tangu tuzaliwe majumba yetu tumelipa kodi ngapi za stima? Mtu anaishi nyumba yenyewe ni 60,000 kwa mwezi. Unadhani renti ya janna inafaa kuwa pesa ngapi? Renti ya kuingia janna. Ikiwa sisi tunalipa stima, jua, yafaa tulipe pesa ngapi? Ikiwa sisi tunalipia air condition, kiyoyozi, upepo huu ambao ni wakusi, tunafaa kulipia pesa ngapi? Ikiwa oxygen mtu ananunua katika kipaketi tu ama kile kinini kichupa ili kuzama nayo baharini, ni pesa ngapi? Na masaa 24 tunavuta oxygen kiasi kipi na tunafaa kulipia pesa ngapi? Ikiwa damu penti moja yalipiwa ili mtu atiliwe, tuna damu kiasi gani? Ikiwa Mwenyezi Mungu atatupa mahesabu tu ambayo tunafaa kulipa, utadhani si tunadaiwa? Hata hiyo janna na vitendo vyetu pia vya kubahatisha, huenda tusiingie, laula rahmatullah. Ndio maanake mtu akiingia peponi, watu wakaingia peponi wakajaa wote, na wa motoni wakaingia. Sasa ni kuwa hakuna atakayetoka motoni wala hakuna atakayetoka peponi. Yuta bil maut, yaletwa mauti, fayudhbah, yachinjwa mbele za watu. Wayunadi munadi, kisha malaika anakuja ananadi, anatumwa na Allah tabaraka wa taala akisema, ya ahla aljanna, enyi mliingia janna, khuludun fala mauta abada, ni kuishi milele, hakuna kufa tena, hakuna kufa tena. Wa ya ahla an-nar, na enyi watu wa motoni, khuludun fala mauta abada, mtaishi humo ndani milele wala hakuna kufa tena. La yamutu fiha wala yahya, hawi hai ndani akasaidika wala hafi akastarehe. Hapa ndio waumini watasema kwa furaha, afama nahnu bimayitin, hivi ni kuwa hatutakufa tena? Illa almautatana alula, illa mautatana alula, wama nahnu bimuadhabin, illa mauti ambao tuliyaonja mwanzo duniani. Wama nahnu bimuadhabin, na hivi ni kuwa sisi hatutaadhibiwa tena. Hii ni furaha ambao watu wa janna watakuwa nayo, na Mwenyezi Mungu anijalie na wewe na sote tuwe katika Jannatul Firdaus al-A'la. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mkiomba kuingia peponi, fas'alul firdaus, idha sa'altumul janna, mkiomba kuingia katika janna, fas'alul firdaus, ombeni kuingia katika janna ya juu ambayo ni Firdaus, fa innaha a'la aljanna, kwa sababu ndio janna ya hali ya juu zaidi. Wa awsat aljanna, ndio janna ambayo iko katikati ya janna zote. Ina maana Muislamu anaambiwa asiwe mtu wa kutaka vitu vya chini. Kuna mtu hufa tamaa mpaka akasema, wallahi mimi ni kuingia janna tu natamani, hata kama ni hapo varandani niingie tu niokoke na moto. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia kuwa na hali ya juu, kuwa na nafsi ya hali ya juu. Mtu unapoomba janna usiombe janna za chini, omba janna ya hali ya juu. Allahumma askinna firdaus al-a'la, Allahumma askinna firdaus al-a'la, Allahumma askinna firdaus al-a'la birahmatika ya arhamar rahimin, ya ilaha al-awwalin, ya mujib as-sa'ilin. Allahumma inna nas'aluka bikulli ismin huwa lak سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء أحزاننا وهمومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naam, Sheikh Rashid asema tumesikia ukizungumza mambo ya hurul ain, baada ya pepo na mambo mazuri katika pepo kwa wale watakaofunga Ramadhani na imani na kadha. Hatukusikia ukizungumza mambo ya peponi kwa hawa wake ambao wako duniani, maanake wako huko juu wanasikiza. Je, wao vipi mambo yao peponi? Allah tabaraka wa taala anasema watakuwa uruban atraba, watakuwa ni wasichana ambao wana maziwa ya kusimama. Atraban, marika, ni kuwa watu wote watafufuliwa, kisha baada ya kufufuliwa kuingia peponi wataumbwa umbile jipya. Allah tabaraka wa taala anasema kuhusu wanawake wa duniani watakapoingia peponi, inna ansha'nahunna insha'a, tutawaumba umbile upya. Wewe hutawahi kumwona msichana unayemjua duniani ukadhani yule, atakuwa na umbile lingine tofauti ya kuvutia zaidi. Kuna siku nimewahi kuzungumza na wanafunzi wa kike wakaniuliza, ustadhi, na sisi wanawake wa humu duniani, je, tutapata hurul aini ya waume huko? Je, hurul aini wetu watakuwa ni wapi? Nikamwambia la, katika pepo haijathubutu, haijawahi kuthibiti katika hadithi yoyote kwa kuna waume ambao wanaumbwa nini peponi, bali waume ni hawa hawa, waume ni sisi sisi, lakini wale ambao watakuwa hawana wake, kwa mfano wale wasichana ambao watafariki ama kina mama ambao watafariki hawana waume, ni kuwa watachagua, watapewa waume zao katika watu wa duniani. Kwa hivyo kwa upande wa wanaume hakuna hurul ain, na hii ni thibitisho kuwa asili ya mwanadamu ni wanaume. Mtu wa kwanza kuumbwa nani? Adam alayhi salam ni mume, bali yule alipewa kama msaidizi wake, na ndio maana yake hata peponi pia ni kuwa waume wataingia ni hawa hawa, lakini wanawake watachukuliwa katika wa duniani na kisha na wakule akhera. Lakini hawa duniani, ikiwa mke atakuwa ni mwema, mume ni mwema, na wakafa katika ndoa, ama mmojawapo akafa katika ndoa, na yule mke asiolewe na mume mwingine, ni kuwa yule mume ambaye atakuwa amekaa ida yake, yule ndio mume wake. Ikiwa mke mmoja ataolewa na zaidi waume wawili na zaidi, kuna baadhi ya hadithi ambazo zimethibiti kwa kutokamana na masahaba waliwahi kuwahusia wake zao, ikiwa wataka kuwa mke wangu peponi, basi usiolewe baada yangu, kwa sababu wakisema kuwa wake watakuwa ni wake za waume wao ambao watakuwa ni waume wa mwisho. Kwa mfano, ameolewa na waume watatu, yule wa mwisho ndiye atakayekuwa mume wake. Pamoja ni kuwa kuna ikhtilafu ya ulama, wanasema kuwa watachaguzwa, wataambiwa chagua yule mume katika wale waume wote. Kwa mfano wamefariki waume, mume wa kwanza akafariki, wa pili akafariki, wa tatu akawa akiolewa, kila mume akifariki, hawakutalikiana, ataambiwa kuwa hebu chagua katika mume yupi ambao unamtaka. Ama wengine pia akasema hata akiwa ametalikiwa, kwa sababu kuna wanawake wengine huwa anatalikiwa, lakini akiolewa na mume mwingine anaona afadhali nirudi kwa yule mume wa kwanza. Kwa hivyo pia anaweza kupewa khiari ili aende kwa mume amtakaye. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam. Naam. Allahu akbar. Auliza, je, hawa hurul ain pia watakuwa kama na haya majina ya nini ya duniani kama vile Salma, Khadija, Nur kwa mfano, hawa wasichana ambao wako nini duniani kwa mfano, je, watakuwa na haya haya majina? Allahu a'lam, kwa sababu mimi sijawahi kuona sehemu katika tasmiyat al-hurul ain bi asma'ihinna, sijawahi kuona mlango wote. Labda kama shekhe wako hapa huenda watakusaidia. Je, wamewahi kuona mahurul ain? Kila hurul ain ana nini? Ana jina lake, kuwa fulani ni Khadija, mwingine akawa ni Mwanatumu, Naam, Allahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Shukran, jazakallahu khaira. Mimi nitakuwa tu na matangazo kama mawili au matatu.